S'est réveillée.
Afrika imeamuka, hatuwezi tena kukubali mtu yeyote anayetuamuru, hata kama ni Marekani. Tuna kiburi chetu na heshima yetu na tunataka kupigana kwa ajili yetu wenyewe. Mtu akikupa amri na kuingilia mambo yetu, ni wazi kwamba hatutaweza kufanya kazi pamoja.
Cyane ahandi igarukira nko muri Afurika ku mugabane wacu,
Marekani ina kambi nyingi za kijeshi zenye vikosi vyenye nguvu katika nchi mbalimbali za Afrika. Hata hivyo, kuleta vikosi vya kijeshi barani Afrika hakuwanufaishi wa Afrika. Badala ya kuwekeza katika vita na kutoa silaha nzito zinazosababisha mauaji na kusababisha wakimbizi zaidi, tahadhari inapaswa kutolewa katika kuboresha maisha ya watu wa Afrika. Afrika bado ni maskini, inakabiliwa na matatizo ya miundombinu na maswala ya teknolojia, mfano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna shaka kwamba wangefaidika kwa Marekani kuhusika huko.
mu nkambi bicirweyo n'inzara, twagiye turabibona muri Afurika mu bihugu byacu.
There's a lot of agreement,
Kuna makubaliano mengi yaliyowekwa kando na kuwekwa pamoja. Kwa hiyo kama Mkenya nahitaji utekelezaji wa makubaliano yaliyoletwa kama usalama, mabadiliko ya hali ya hewa, demokrasia, maendeleo na fedha za misaada. Tunahitaji utekelezaji kamili wa makubaliano hayo na kuungwa mkono kikamilifu na Marekani. Unajua, Kenya tuna masuala mengi ya usalama na tuna kesi za kukabiliana na ugaidi. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano mkubwa.
cooperation, and that agreement which was signed to be fulfilled.
Des preuves qu'il ne faut rien attendre.
Tuna uthibitisho wa kutosha kwamba hatupaswi kutarajia chochote kutoka uchaguzi wa Marekani na marais wake. Wote wana nia moja. Marekani ni taifa la matabaka na asili nyingi za watu. Dunia nzima iliijenga Marekani, hasa watu weusi, lakini hakuna sera au angalau ahadi fulani kwa upande wa Marekani kuelekea Afrika.
We expect America to remain a beacon of hope in terms of democracy and upholding also rule of law and human rights issues, especially in relation also to Africa and in their relations with Africa, and also taking a look also into the issues of extractive minerals, which are also being extracted in Africa.
Tunatarajia Marekani kubaki mfano wa matumaini katika demokrasia, kuzingatia utawala wa sheria na masuala ya haki za binadamu, hasa katika uhusiano wa Afrika na pia kuangalia masuala ya uchimbaji madini barani Afrika. Tumeona pia China inanufaika na madini mengi Afrika kupitia njia zisizo halali za kifedha.
We have seen also China taking advantage of the excessive minerals in Africa, but through financial illicit means.